Wewe.
Kama umevunjika moyo, Bwana yuko karibu na wewe.
Tuliambiwa usikubali kulala njaa. Kama hakuna unga, tembea sokoni huko, hautakosa cabbage moja imeanguka na haijaharibika yote. Kata kule kumeharibika, tupa, katakatia watu wako cabbage, at least kitu ishike kwa tumbo. Sema amen. Bwana yu karibu na wao waliovunjika moyo. Mimi ndio maana huanga mimi sionei watu. Kwangu hata ukija bila nguo nasemaga mvalishe suruali, wacha aendelee kuwa kanisani. Ukuje hata bila suruali hapa. Hii ni kanisa ya watu wa hata ukuje bila suruali. Naambia mama wa kanisa, tafadhali valisheni yeye suruali aendelee kukaa kanisani. I don't condemn people and I will never. Mimi nimekuwa condemned. Mimi nimepigwa, mimi nimetroliwa, nimeongelelewa vibaya. Kwa hivyo mimi pia siwezi ongelelea watu vibaya. Na siwezi piga mtu wakati ako chini. Maana naelewa. Siwezi condemn mtu hata awe malaya, hata awe nini. I don't condemn people, but I preach to them. Mungu aliye ndani yangu atawabadilisha. God will change them. Sema amen. So kama Kanyari ni mbaya, anafaa kufanya nini? Kuombewa. Pray for me basi niwe perfect kama wewe. Pray for me so that I can be perfect like you. But if you don't pray for me, you are condemning me, then you are not a true servant of God. A true servant of God is a servant ambaye does not condemn others. Anawaombea. Sema amen. Biblia yasema namna hii, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Sema waliovunjika moyo. Wakati mimi nilipigwa na skando ya 310, nilikuwa natapika mpaka damu, ni ulcers. Unaamuka asubuhi, badala waweke picha ya Raila Odinga kwa gazeti, wameweka picha yako in full. Wanasema Pastor Mwizi Kenya, Prophet Daktari Victor Kanyari. Hata unashindwa. Alafu wanaandika the most richest pastor in Kenya, Prophet Kanyari. Wanaandika mahoteli zingine mpaka anashindwa, ama hiyo hoteli ni yangu, ni kunyang'anywa nilinyang'anywa, ama nimeshikwa na depression ya kichwa. Kuna hoteli walikuwa nasema ni yangu, iko town kubwa sana, mpaka nikapita hapo mara mbili naona nikakula. Baada ya kukula nikaona wameniitisha pesa, nikasema pesa ya nini? Anambia pesa ya chakula. Nikaambia secretary, huku si kwangu, hawa watu wa gazeti. Umeai ekelewa mambo mpaka unaona kama wewe ndio uko na kasoro. Wangapi wameai ekelewa mambo mpaka unaona ni kama wewe ndio uko na kasoro? Yaani unaongelelewa, unaitwa mchawi, mchawi, mpaka unajiuliza ama nakuwaga mchawi ni kujua sijuagi. Watu wanaongea kuhusu Pastor Kanyari, yaani wananijua kuliko vile mimi mwenyewe najijua. Can you imagine? Kanyari mwizi, Kanyari, Kanyari amezaa na wasichana 10 mpaka nauliza secretary ama kuna wengine bado sijawaona. Wanaokuongelelea utabarikiwa ndio washangae. Utabarikiwa ndio washangae. Utabarikiwa ndio washangae. Utabarikiwa ndio washangae. In Jesus name. Imagine watu wanaongea kinyume changu na mimi niko kwangu natapika damu. Ni ulcers. Oh! Damu. Ulcers. Pesa zangu zote zimefungiwa bank. Serikali wakasema pesa zifungiwe bank, eti mwenye ambaye anadai pesa yake ajitokeze. Hakuna hata mmoja alijitokeza. Huwezi jitokeza 310. Sasa 300 na shilingi 10. Utatoka Laikipia ukujie 310 hapa Central Police Station. Hawakujitokeza. Wakafungia pesa yangu, baadaye nikaenda kotini wakaachilia pesa yangu. Mimi hakuna mtu Kenya nishawahi nyang'anya mali yake. Na kama yuko ajitokeze aseme ya kwamba gari ya Kanyari ni yangu, shamba ya Kanyari ni yangu. I have never. Chenye nishawaiitisha ni 3 peke yake.
Na hakuna vile utakuja kwa hii kanisa ushinde umekalia kiti hapo na ukose kutoa hata 50 bob. Sadaka kwani ni vibaya kutoa? Hata mimi nikikuja kwako siwezi kuja mikono mitupu. Nitakuja kwako na nikuje na kitu. Ukiniita kwako siwezi toka bila kukupatia 10,000 ama 1000. Pesa kidogo naweza kupatia, labda nikupe 5,000 kama hakuna shida. Kiniita kwako nikuje, siwezi kosa kutoa 10,000. Na wewe ukija kwangu kuja na 500 ama 200. Hapo kuna makosa. Nyawira ukipata mazishi matanga tutokee kwake na 2,000, 5,000, 10,000. Na mimi Nyawira nikipata matanga niletee 2,000. Na ukininyima nitakumbuka huku nipeaga. Si ni kweli DCI? Umepeana kitu tayari ama bado? Haya, acha niamini utatuma. Nitaendelea kusaidia watu na watu pia wana right ya kunisaidia. Wakati niko na shida, tafuta 2,000 nipe. Wakati uko na shida, mimi siwezi ingia kwa nyumba yako niende bedroom, hata kama mimi ni pastor wako. Nikuje nilikuwa nimeingia bedroom alafu unikute. Unajua kuna watu wanakuwa na kimbelembele na shangaa. Wewe unakuja kwangu na unaingia bedroom yangu, umepewa ruhusa na nani? Unafaa hata kuniuliza choo, mimi ndio nafaa kukwambia choo ya kwenda. Fai kuja kwangu na unaingia choo yangu. Unafaa kuniuliza choo iko wapi ndio nikupange, maana huko ni kwangu. Na mimi nikija kwako nipange, hata kama mimi ni pastor wako, nipange, niambie pastor, kiti yako ndio ile. Kalia pale, pastor, choo yako ndio ile ije. Na juu nakupenda nitakaa. Ukienda kwa Biblia inasema ukienda kwa Warumi kaa kama, na ukienda kwa Wateso, na ukienda kwa Waislamu, na ukienda kwa Wahindi, na ukienda kwa Waarabu, ukikuta wanakula na mikono, kula na mikono. Acha kiberebere. Kijiko iko wapi? Ai. Wewe umewekewa sausage mbili alafu unaanza kusema kwamba hakuna sausage zingine kwa wenyewe. Kula hizo mbili uende nyumbani. Unataka kukula sausage nne na hata hamna kitu umeleta kwa hiyo boma. What the Bible say? Au unakuja unaingia kwa wenyewe, unaingia mpaka na maviatu imejaa matope. Yule mtu ameruhusiwa kuingia na viatu kwa wenyewe ni yule ameleta msaada kwa hiyo boma. Kama hujaleta msaada, hata ukikosa kuwekewa chai hufai kukasirika. Sema amen. Let's be good to others. Maana matendo yale tutatenda kwa wenyewe yataturudia. Matendo yanaturudiaga. Tukitenda mema, ile mema itaturudia. Tukitenda weka wega, sisikii sauti, weka wega, weka oru, wateithia andũ, niwe weteithia, wateithia andũ, warĩra na andũ, no ũkarĩrĩrio. Ukilia na watu, hata watu watakusaidia kulia. Ukicheka kwa mazishi ya wengine, hata yako watacheka. Ile kitu huwezi taka kutendewa na wengine, usitendee wengine. Wangapi wanasema ni ukweli? Don't mock others when they are mourning. Don't mock. Ukienda matanga ya watu, hata kama hautaki kulia, kaa na huzuni. Hata kama usikii huzuni, jifanye uko na huzuni. Huzunika na wao. Cry with them. Mourn with them. Wasaidie kuomboleza. Unajua kuna mahali pengine niliona mpaka watu wa kuomboleza wanalipagwa na wakulia wanalipwa walie. Wasaidie hiyo familia, you help them to mourn. Wacha wasikia wako peke yao, you are mourning together with them. Kama unanielewa sema amen. Baby,
Psalms 147 verse 3.
Psalms
147 verse 3.
147 verse 3.
The Bible say, huwaponya waliopondeka mioyo. Kwa sauti, sisikii sauti yako. Huwaponya waliobondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Ni nani amevunjika moyo hapa? Inua mkono wako juu. Kama kuna mtu amevunjika moyo juu ya jambo lolote, inua mkono wako juu. Yaani kuna mahali unatamani kuwa lakini umeshindwa kuwa. Mimi ningeambiwa niuze ile Lexus yangu juu ya Betty Bayo, aki ningeuza. Ama juu ya mamangu, ama juu ya Sky na Dani. The Bible say huwafanya nini? Huwaponya waliobondeka moyo. Kuna mtu amebondeka moyo hapa? Maana kuna mtu alikufrustrate. Somebody frustrated you. Mtu alikuvunja moyo. Mtu alisababisha uchukie maisha. Huwaponya waliobondeka mioyo. Mimi nawaambiaga afadhali Kanyari mwenye mnamjua kuliko wale watu hamjui. Nataka kuomba nimalize. I know you are good and you are happy. Wangapi wamefurahia ibada ya leo? Ingieni katika WhatsApp group, go to ambia peana majina yako kwa baby. Alafu utawekwa kwa WhatsApp group hiyo ambaye ni mzuri for discussion, for anything. Mpaka wale watu walikuwa wameniacha wamerudi baada ya kusikia Betty Bayo amekufa. So many people. So many people ambao sikudhania wanaweza kuja hapa, wamepark, watu wamepark magari yao kuja kuomboleza pamoja na mimi. Kuna watu hata si washirika wangu, lakini kutoka kifo ya Bayo itokee, I have gained so many followers in church. Na nimejuana mpaka na watu wengi. Mkisikia mtu ako na matanga, endeni. Watu wa Njiro, enda harambee za watu. Wangapi wataanza kwenda harambee za watu? Hata kama utapeleka 200, enda matanga ya watu, hata kama utapeana 200. Ukisikia mahali watu wanapiga nduru, enda upige nduru pamoja na wao. Go help others. Na wakati wewe utapata shida, Mungu atatuma mtu wa kukusaidia. Mimi niko very ready. Nikisikia mtu analia, lazima nitabeba handkerchief ya kwenda kumpanguza machozi. Anybody nitaona analia, nitabeba handkerchief ya kumpanguza machozi. Nikisikia mtu analia, nitabeba handkerchief. Nitatoka ndani ya Lexus yangu niende nikampanguze machozi. Nitatoka ndani ya nyumba yangu hata kama iko na swimming pool, niende nikampanguze machozi. Hii mambo ya Betty Bayo imenifunza sana ya kwamba ni vizuri kulia na wanaolia. Wangapi wako tayari kulia na wanaolia katika jina la Yesu? Ukisikia mtu ako na matanga, enda huko. Use your time. Tumia time yako, enda ukae huko. Kama ni vyombo zinaoshwa, wasaidie kuosha. Wanaweza kuwa hawataona, lakini Mungu ako mbinguni ameona. Mungu ako mbinguni ameona. Na imeandikwa, maana Biblia inasema heri wenye roho. Sisikii sauti yako. Biblia inasema heri wenye roho, maana watamuona. Sisikii Matthew 5 verse 8. Matthew 5 verse 8. Heri wenye roho safi. Heri wenye roho safi, maana watamuona Mungu. Wangapi wako tayari kuwa na roho safi kuanzia leo in Jesus name? Wacha kuwa mtu wa kujipenda. Unakula bajia za 200 peke yako. Unakula sausage 200 peke yako. Unakula chapati 20 peke yako. Kila kitu ni wewe. Don't be so much of yourself. Ambia jirani yako usiwe ni wewe, kila kitu ni wewe, kila kitu kizuri ni wewe. Ushangiliwe, uimbiwe, ufanyiwe kila kitu. No, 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 no.
Pastor Kanyari, nimesaidia watu wa huku sana. Mabarabara mimi ni barabara nyingi ni mimi nimetengeneza huku. Sasa nikiwa niko Matanga niliona watu wa pikipiki kama 100 na wako na mapicha zangu kwa mgongo. Nikamwambia, "Hey, habari zenu mzuri. Ni nini?" Anaambia, "Pastor, sisi ndio tulijengeaga zile shade za pikipiki." Yaani kwa sababu ya ile mazuri niliwafanyia na wao wamesacrifice time yao, wakakuja na mapikipiki zao na mafuta yao, wakakuja mpaka Kiambu kunisaidia kusindikisha Betty Bayo.
Amen. Amen.
That's why saa hii ananisikia kuna matanga, aki naenda. Nisikie kuna harambee, naenda.
Yes.
Nisikie kuna anything, mtoto anachangiwa, sijui nani, naenda. Maana Biblia inasema heri wenye roho safi, sio heri wenye wameokoka,
No.
si heri wenye kiremba ya white, si heri wenye wanaimba hivi, si heri watu wa kuitia 310 kama Pastor Kanyari.
No.
Heri wenye roho. Geukia jirani yako mwambie heri wenye roho safi. Clean heart, roho safi. Ati unaweza chukua 1000 upeane hivi iende na uone ikienda. Unajua kuna watu hapa mkipeana 1000 labda uwekwe ya ICU na uongezwe maji na uongezwe. Maana you don't believe in giving. Kazi yako ni uamini katika kupeana. Wanaonitazama kwa Facebook na TikTok. Facebook kama uko hapo sema niko hapa. Wa TikTok sema niko hapa. Heri wenye roho safi. Na nashukuru sana watu wa Facebook, kina Githaiga, kina MC Chris, kina Peter Kioi, kina nani mwingine sijamtambua. Ya, kina Kawira, kina Nyawira na wengine wote ambao sio celebrities lakini TikTokers. Kina Shokora wa Nairobi na wengine ambao hawana views kubwa. Kama kuna watu wamesimama na mimi ni watu wa social media. Content creators wamenitumia pesa mpaka nikachanganyikiwa. Natoa pesa simu, tena zingine zinajaa. Natoa pesa simu, zingine zinajaa. Kwa hivyo may God bless all content creators. Mpaka watu wakafika mahali wakasema, hey, Kanyari amelipa content creator wote. Mimi nilitoa wapi pesa ya kulipa watu? Ni vile tu nakuweka mzuri kwa hawa watu wa TikTok. Kukiwa na harambee TikTok niko hapo. That's why wakati nimepata shida na wao wameona ni vizuri wasimame na one of their own. Maana mimi pia ni pastor wa TikTok, ama TikToker pastor. Sema amen. That's why wametokelezea. Heri wenye roho safi. Tupatie hiyo kitabu mamangu. Matthew 5:8. Matthew 5:8. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona. Sisikii sauti yako. Heri wenye, utajuaje mtu ako na moyo safi?
Safi. Matendo.
Betty Bayo amekufa akijua Kanyari ana moyo safi.
Yes.
Hakuna siku aliniitisha pesa nikamwambia sina.
Kweli.
Namwambiaga nitakutumia.
Yes.
Na mimi huanga sijibu hata message zake, najibugi na M-Pesa. Kuna watu niliona kwa Citizen TV wakisema Kanyari anaandikiwa message na harudishi. Sasa narudisha ya nini? Ameniambia mtoto anataka 50,000. Nini hapo nitaongea nini? Si nikutuma pesa. Hapo nisema, oh, 50,000. 50,000. No, I don't have to. Sasa kuna watu kwa TV walisema, oh, Kanyari alikuwa anaandikiwa message na harudishi. I was replying through M-Pesa. Bibi yako akikuitisha pesa za mboga, wacha kushinda ukimpigia simu umuulize maswali mingi. Reply na M-Pesa. Kuna mtu kwa Facebook amesema, I'm very sure hii ni crowd chase. Hakuna kitu wametuma. Kwanza chokora hajatuma kitu.
Wamesema wewe unaonekana chokora wa Nairobi, wanasema wewe hakuna kitu umetoa ya matanga. Chokorani ukweli hajanipea, lakini pengine atatoa. I'm just waiting. Na Nyawira ametoa? Hata Nyawira hajatoa. Haya. Hata mimi najua Nyawira pengine ako barabarani. Na Magi amekupea kitu? Hawatatoa pengine. They are on their way. Kwa hivyo watu wa Facebook na TikTok msiwe na wasiwasi. Hawa wamesema watatoa kama VIP. Lakini ni vizuri kuwapigia nduru, maana msipowapigia nduru hawatatoa, watanikausha. Na wao siku ile watapata shida, wanasema Kanyari amekuwa hapa na hamna kitu ametoa. Tunangojea tuone atatoa ngapi. Mundu akagirwo na miti ĩrĩa atuĩte. Mtu wanga anajengewa na ile miti amejikatia. Heri wenye roho safi. Matthew 5 verse 8. Heri wenye moyo safi, maana hao
Watamuona Mungu.
roho safi, they will see God. Watamuona Mungu kwa biashara, watamuona Mungu kwa ndoa zao, watamuona Mungu kwa mambo mazuri mazuri. Heri wenye roho safi, na kuombea kuanzia leo uwe na roho safi.
Oh yes.
Na mti mzuri unajulikana na matunda.
Amen. Yake.
Sema mtu mzuri. Mti mzuri unajulikana na nini?
Matunda yake.
Na matunda yake. Hii kanisa tuliweka inaitwa nini ile? Hiyo internet wanaitaje? Starlink. Hii kanisa tumeweka Starlink. We have a Starlink here. Ukiwa hapa you can naonaga hata watu wanatoka kwa nyumba wanakuja kushinda huku kwa ajili ya internet. Kama kina Shi na kina Dominic na DCI. Dominic naona ikifika saa 1 anasema tap tap the screen, tap tap the screen. Tap tap the, maana there is Starlink here wakiwa na Shi na DCI, kwa sababu kuna huku hakukosagi watu, kila jioni unakutaka watu kama 20. Nauliza ni mmekuja maombi? Nini? Starlink. Kumbe tap tap ina, kwa hivyo niliweka internet hapa isaidie watu. Free internet in our church. Wangapi wanafurahia free internet in our church? Imagine wangapi wako saizi wako kwa simu zao na internet zao ziko sawa, hazibafi. Wow, you can see. We have free Skylink ambaye inalipwa 28,000 every month ili wewe uaccess internet. Wale wanataka kusoma, wale wanataka kufanya job online, hawana data, umekaribishwa hapa for free na hakuna mtu atakuuliza. Njoo soma hapa, somea hapa na laptop yako pale, fanya kazi za online pale free and free internet, hakuna mtu atakulipisha. Courtesy Salvation Healing Ministry. Football, wale they are watching football, Arsenal, Manchester, you watch here in big screen, free football every now and the World Cup, World Cup free. Mnaonea hapo. Imagine ukiona World Cup kwa hii TV kubwa hivi, si ni kitu ya maana? Kuna kanisa utaruhusiwa kwenda kutumia internet ya hiyo kanisa? Eh? Kuna makanisa yamejenga hospitali lakini hauwezi peleka mgonjwa wako hapo for free. Kuna makanisa yamejenga hospitali lakini huwezi peleka mgonjwa kwa hiyo hospitali. Atuseme mimi ni mshirika wa hiyo kanisa, nimepeleka mgonjwa wangu huko na nisilipe. Alafu mnauliza Kanyari 310. Surely is this normal? Na internet ni free. Na hapa chakula ni free. Every day there is free lunch here. Free lunch. Every day. Mpaka leo. Mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Na tuko na free college here. Baada ya hiyo watu wanakula. Kuna makanisa Wako na shule, lakini hiyo shule huwezi peleka mtoto wako. You cannot afford that school. Unaambiwa school fees ni 100,000. Hauwezi afford, na wewe ni mshirika huko na unatoa sadaka hapa. Afadhali uniletee mimi hiyo sadaka surely
Yes.
kuliko upeleke huko.
Kweli. Matthew 12:33.
Matthew 12:33.
33.
Matthew, unajua Tash wakati wa mazishi alikuwa amevaa suti ya green, na sijui imekuwaje leo nimeshonewa suti ya green. I'm not understanding. Wale watu wangu wa wardrobe, watu watasema ni copy and paste. Najaribu kujifananisha. I don't know. This suit is new. Na sijui ni coincidence gani ambayo imesababisha ikue green na Tash juzi ilikuwa green. Ai. Watu watanibeba vibaya Kenya jameni. Na mimi siko huko. The Bible say ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulika. Kwa matunda yake mti hutambulika. Sema amen. Shika patia baby. Imehang. Aya, either make the tree good and his fruits good, or else make the tree corrupt and his fruits corrupt. For the tree is known by his fruits. Mti unajulikana kwa matunda yake. Niliwaambia mtu afanyagi mambo mabaya ni kupenda. Hata ukiona malaya kwa barabara anafanya umalaya, ukiwa na uwezo ya kumtoa kwa street unaweza mtoa. Kwa hivyo hauna reason ya kumchekelea kwa ajili ya kufanya umalaya, but uko na obligation ya kutafuta vile unaweza mtoa street kwa kumsaidia na capital ya kuanza biashara. Haleluya. Niliuliza manzi wa Mombasa, napenda kupeana mfano maana yeye si akasirikangi. Manzi wa Mombasa alisema ako na kansa, achangiwe kwa TV, kwa TikTok. Akapigwa, kumbe ilikuwa kansa ya ukweli, ilikuwa ni kipindi hivi ndio apate kitu ya kukula, maana maisha ilikuwa gumu. Akaja kanisani nikampatia 100,000. Nilipompa 100,000, alikuwa ameniambia anajitayarisha kwenda ushago. Nilipompa 100,000 hakurudi ushago. Na manzi akawa mshirika wetu hapa kanisani. Kwa hivyo matendo yangu mazuri yakabadilisha manzi, na manzi yakai hapa Njiro pamoja na Shosho ya Chira. Hawakai hapa. Shosho ya Chira amesimama na mimi wakati wa mazishi. Mimi nimeshangaa sana Shosho ya Chira. Ndio huyu Shosho ya Chira. Na watu online wanapiga huyu mama, wanamuongelelea vibaya, hawajui huyu mama vile ako na vidonda katika roho yake. Kama kuna mtu anapenda watu ni Shosho ya Chira. Shosho ya Chira anaweza acha mambo yake yote asimame na wewe. Tafadhali watu wa online, simameni na huyu mama. This is the best. This is one of our own. Huyu ni wetu. Nĩgaitũ ga gwĩka atĩa? Ga gwĩciarĩra. Mungu akubariki Shosho ya Chira. Shosho ya Chira amekuwa na sisi kwa mazishi all the way, wakiwa na manzi wa Mombasa. Hata wanitishagi fare. Hata naambia baby guy, hao na vile wanaenda mbali, fare itatoka wapi? Na unawaona tu wameingia na wanatoka. Hawana maroho. Kama singesaidia pengine huyu na ile shida alikuwa naye, nisimame na yeye na 100,000, angekuwa na mimi hapa. Saa hii hata uambie manzi mimi ni mchawi, anakwambia afadhali huyo mchawi alinisaidia kuliko wewe malaika ambaye ulinipiga vita na hukunisaidia. Akufae kwa dhiki, akufae kwa dhiki, akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Rafiki oh, mzaliwa nawe Wanasemaga mzaliwa nawe hafi nawe, ila mula nawe hafi naye, ila mzaliwa nawe. Kuna watu ambao umezaliwa na wao, na si lazima kuzaliwa kuzaa. Ni wale watu ambao walisema kuanzia leo Pastor Kanyari atakuwa my prophet na atakuwa my close friend, na mimi pia nitakuwa rafiki yako. Tunasafiri pamoja. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja
Yangu wewe katika tatembea na wewe